Mnyato wa leo ninauanza kwa kunyatia wale washikaji zako kwenye ukurasa wa Facebook. Kuna fani wako mmoja anaitwa Rosie Timothy. Siku moja kwenye ukurasa wake wa Facebook alishare posti inasema, mwili umejaa chale kama meza ya kukatia mishkaki. Hapo hapo na kusikia eti oh, namtegemea sana Mungu. Wewe. Zuhura Abdalla yeye kutoka Facebook siku moja alishare hii posti inasema, boyfriend wako hapaswi kuwa chanzo cha mapato kwa sababu huo ni uhusiano na sio nafasi ya kazi. Method Gerazi kutoka Facebook yeye alishare posti moja inasema, wazo lisilo na ubishi, ukimpenda mwanamume mwenye pesa au handsome ni sawa na kufungua akaunti. Hivyo suala la foleni ni la kawaida sana, usichukie ukikuta wenzako. Pasco Simba yeye kutoka Facebook siku moja alishare posti inasema, kuna wakati mwingine mchepuko unazingua mpaka unatamani kumsimulia mkeo. Da. DJT, siku moja ulishare katuni moja kwenye ukurasa wako wa Facebook. Aka kajamaa kamevaa shati la bluu na macho makubwa kama ngumi, ameweka mikono kichwani, anasema, jamani, dua zenu, mtoto wa kaka kameza memory card yangu ya GB 8. Hivi sasa ni saa ya 3, anaimba mziki tu. Hofu yangu kubwa ikifika kwenye folda za video, sijui nini atakwenda kufanya. DJT, namaliza mnyato wa leo kwa upande huu huu wa Facebook. Kwenye ukurasa wako ule wa DJT 255 kuna posti moja uliiweka. Hii inasema, mwalimu kamuuliza mwanafunzi, kati ya baba na mama ni nani shujaa? Mtoto akajibu, wote waoga. Mwalimu, kwa nini? Mtoto, baba akisafiri mama analala na mlinzi, mama akisafiri baba analala na dada au sigeli. Wote wanaogopa kulala peke yao.